Mtazamaji wa Gadi TV, kama kawaida, huu ni utaratibu wa kipindi cha The Interview ambacho kinakukutanisha na watu mbalimbali tukizungumza masuala tofauti tofauti katika taifa letu la Tanzania. Hivi karibuni tu Chama cha Mapinduzi CCM kimekuwa katika mchakato wa kura za maoni za kupata wagombea ubunge ambao watakwenda kupeperusha bendera za chama hicho katika uchaguzi mkuu wa mwezi Oktoba mwaka huu. Katika jimbo la Arumeru Mashariki wako watiania ambao walitiania, uchaguzi ulifanyika, wapo waliofanikiwa kuongoza kwa kura na wako ambao kura zao hazikutosha. Mmojawapo niko naye leo kwenye The Interview. Ni nani? Endelea kuitizama Gadi TV. Dr. Akio mtarajiwa, wewe ni kati ya wale ambao walitia nia ya kuomba ridhaa Chama cha Mapinduzi kupeperusha bendera chama hicho katika uchaguzi mkuu wa mwezi Oktoba mwaka huu, lakini kwako kura hazikutosha. Unalizungumzia vipi kwanza mchakato ulivyokwenda mpaka kukamilika kwake katika jimbo la Arumeru Mashariki?
Kama nilivyosema siku ile nilipo baada ya kupata matokeo, kiukweli mchakato ulienda vizuri. Demokrasia ya Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli imekuwa pana sana, ambayo mimi nasema itakuwa ni historia katika dunia hii. Kwa kweli toka nikue sijaona demokrasia namna hiyo, sababu sasa ni kwamba kila mtu anatamani, sababu anaona mambo yake yatakuwa yako wazi.
Wako watu mbalimbali ambao walitiania, walichukua fomu, lakini pia wako watu mbalimbali ambao walidondoka katika huu mchakato. Wako maarufu na ambao sio maarufu. Unawazungumziaje?
Kwa kweli mimi nilichojifunza kwa upande wa uchaguzi, haswa kwa upande wa tiania, kwa kweli ni kama karata. Inawezekana ukaamka asubuhi ukakuta kwamba karata yako umelamba dume ukashinda, lakini pia inawezekana pia ukafika mahali ukawa bado hujafanikiwa. Kwa hiyo ninavyofikiri ni kwamba watu wengine ambao kura hazikutosha ni kutokana tu ni ile hali ya wajumbe walivyoona kwamba huyu mtu anastahili kuwa mbunge kwa kipindi hii, kupewa kura nyingi kwa kipindi hichi.
Mmoja wao ambao ulikuwa naye kwenye mchakato ambaye anaonekana pia, sio anaonekana tu, huyu ana uzoefu katika masuala ya siasa, Mheshimiwa Nassari, ni kati ambao kura zao pia hazikutosha. Wewe kama ndio kwanza umeingia, unadhani Nassari alikuwa wapi?
Nafikiri kwa upande wa Dogo Janja, mimi namuita Dogo Janja sababu ni kijana wangu, ni mdogo wangu ambaye pia amenisupport. Naweza nikwambia daraja ambalo nilijenga upande wa kule Relini, yeye pia alinisupport akiwa upande wa Chadema, lakini alikuja kunisaidia na ndio maana alivyoingia CCM nilifurahi sana. Huyu ndugu kukwama kwake tu ni kwamba baada ya kuingia sasa CCM, nafikiri kutokana na ule ugeni ndio maana kura zake hazikutosha, lakini ni kijana ambaye anastahili kusogea mbele.
Pengine unamwona wapi kwenye siasa ndani ya Chama cha Mapinduzi kwa baadaye? Anaweza kurudi na kuchukua jimbo?
Kwa kweli anaonekana anaweza kurudi kwa sababu pia watu wanamkubali. Hasa kama ameingia ndani ya wiki moja tu akazoa kura za kutosha. Kiukweli sasa hivi watu wa Tanzania wamefunguka macho sana. Wanaangalia mtu amefanyia nini jimbo. Hata kama uko basi uko kwenye kata yako, je, wewe umefanya nini? Kama hujajenga hata choo, kwa kweli usitegemee kupata kura, sababu kila mtu sasa hivi ana akili.
Kwa utaratibu na mchakato vile ambavyo umekwenda, unatamani siku zote iwe hivi hivi ama pengine mbeleni mfumo ubadilike kwa kuwapata hao ambao wanakwenda kuwawakilisha CCM katika majimbo?
Natamani mfumo uendelee, lakini pia uongezwe zaidi kidogo, uwe na teknolojia zaidi. Ikiwezekana hata hizi kura, ikiwezekana pia zitumie labda mashine kama kule Marekani wanavyofanya.
Labda leo ukafanikiwa kukutana na Mheshimiwa Rais ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, una lipi la kuweza kumweleza kuhusiana na mchakato wa kura za maoni vile ambavyo umefanyika katika Chama cha Mapinduzi?
Kiukweli natamani sana nimuone na nimpongeze kabisa. Kama ingewezekana hata ningemshika mkono. Kwa kweli nimelipenda sana sababu maelekezo aliyotoa ni kweli yamefanyika. Mfano hata ile siku moja kabla tuliitwa wajumbe wote na tukapewa maelekezo kwamba jamani, pale mnakwenda kushirikiana. Na kweli tulijenga ambao ni ushirika wa pekee, na hata kufika mahali pale tulikuwa wote ni ndugu, tukitegemea kwamba kuna mtu atakayefanikiwa na kuna mtu atakayeshinda na pia kuna ambaye atakayechukua kura za kawaida.
Kwa dakika chache sana, unamzungumzia vipi mgombea wa CCM ambaye ameongoza katika kura za maoni katika jimbo lenu la Arumeru Mashariki? Pengine Anatosha kuipeperusha bendera katika eneo hili ya Chama cha Mapinduzi?
Kwa kweli, kwa ujumla mimi nasema anatosha, kwa sababu nimekaa nikatafakari baada ya kura zangu kutokutosha, nikarudi ya kwamba je, kipindi kile, sababu naye pia nakumbuka 2019 kidogo tuliingia kwenye mnyang'anyiro, alichukua kura pia za kutosha hivyo hivyo, lakini sasa cha ajabu 2019 alipata 400 na kitu, lakini sasa 2020 hii kwenye hizi kura za maoni amepata 500 na kitu. Kwa hiyo nafikiri kwa kweli bado anakubalika na jamii, lakini pia niseme kweli yule ndugu ni Mheshimiwa John Daniel Pallangyo ni mtu wa watu, anapenda jamii, ametoa misaada mingi katika sehemu mbalimbali. Mimi nasema kiukweli yule ndugu namkubali, sababu pia hata mimi upande wangu kwenye shule yangu ambapo pia nimeanza kitengo cha watoto wa mahitaji maalum, ameweza kuchangia ujenzi wa nyumba ya mwalimu kwa pesa yake pamoja na mfuko wa jimbo. Kwa hiyo yule ndugu kwa kweli nafikiri kwa kipindi hichi anastahili sasa akishamaliza aweze kuniachia na mimi niweze kuendelea.
Shukrani sana Mr. Frankie Onesmo Akio. Huyu ni mtiania ambaye alikuwa katika mchakato mzima wa kuweza kupata nafasi ya kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi kwa nafasi ya ubunge katika jimbo la Arumeru Mashariki, lakini kama alivyomsikia amezungumza na kusema kwamba kura hazikutosha, pengine baadaye baada ya Dr. Pallangyo atafuatia yeye. Asante sana kwa kukutana na sisi Gadi TV na kuzungumza mawili matatu.
Nashukuru sana ndugu mheshimiwa, nashukuru pia kunitembelea nyumbani kwangu, kwa kweli karibuni sana.
Tunashukuru sana.